Vifo vya samaki waliokusanyika ufuoni mwa mto Athi vinasemekana kusababishwa na kemikali kutoka viwanda vinavyoelekeza maji taka katika mto huo.
Itakumbukwa kwamba wiki iliyopita viwanda kadhaa vinavyoshukiwa kuchafua mto huo vilifungwa. Sasa basi, ikiwa basi tukio hilo limesababishwa na uharibifu wa mazingira, ni dhahiri maahiri kwamba kuna viwanda vingine ambavyo bado vinaendeleza uharibifu wa mto huo.
Charity Mwangi basi ana maelezo zaidi.
Hii ndiyo taswira ya kutisha ufuoni mwa mto Athi. Samaki hawa wanadaiwa kuangamizwa na sumu inayotoka katika maji taka ya baadhi ya viwanda ambavyo huenda bado vinaendelea kuelekeza uchafu mtoni.
Nikaona maji yanakuja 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 kujaa, nikaanza kuona samaki ikiruka juu. Kutoka hapo Juma Monday nikakuja nikakuta zikiwa hapa juu.
Vile tuliona jana, tukasema tuwezi jaribu tena, sababu unaweza tega uanze umwa na tumbo, uende hospitali kuumia.
When this fish died, some of the vendors went and picked the dead fish, came and sold to people. Now, I don't know how far that fish has been sold. I want to warn the vendors who are selling that fish, and I'm also cautioning consumers, don't just take fish without knowing the origin of that fish.
Wiki kadhaa baada ya NTV kuangazia uchafu wa mto Athi na mito mingine inayoelekeza maji katika mto huo kama vile mto Nairobi, taasisi za kulinda mazingira haswa NEMA zilikurupuka na kuanzisha operesheni ya kufunga viwanda vilivyokuwa vikichafua mito hiyo. Lakini inavyoonekana ni kwamba bado kuna tatizo.
Vile tumeona hiyo maji imekaa, tukaona hii ni chemical, hakuna kitu kingine.
Wakazi wa eneo hili la Athi River sasa wanaiomba serikali iingilie kati kusafisha mto huo, kwani maji yake yanaweza kusababisha maafa kwa binadamu kama ilivyoshuhudiwa kwa samaki.
Kama wanaweza kuchunguza hii mto inakuwa na maji inakuwa green, na tuelewi hiyo green inakuwa nini, na hapo awali ilikuwa maji safi.
Sasa lazima tusafishe, na lazima watu ama makampuni ambazo zinatupa takataka katika mto Athi wachukuliwe hatua kubwa.
Idara la wanyamapori KWS pia imeombwa kushirikiana katika kusafisha mto huo, kwani wanyamapori pia wanaathirika. Charity Mwangi, NTV.
Na bila shaka ni taarifa ya kuhofisha mno, maanake watu wanachukua samaki na kuuza na walikuwa wamefariki hapo.
Mimi nadhani pengine pana haja ya kuchukua hatua za haraka sana kuhakikisha kwamba samaki hizo au samaki hao hawafikii sokoni.
Sokoni.